Nimefurahishwa na kauli mbiu ya mkutano huu inayosema ushirikiano wa nchi za SADC ni nguzo kuu kufikia maendeleo endelevu ya sekta ya afya na mapambano dhidi ya UKIMWI. Kauli mbiu hii inahamasisha umuhimu wa nchi zetu kujenga mazingira ya afya bora kwa wote na kubaini changamoto zilizo mbele yetu katika kufikia na kuendeleza maendeleo endelevu ya sekta ya afya. Hivyo basi, mtakapojadili kauli mbiu hii, na kuombeni muangalie kwa undani mafanikio yaliyopatikana na kuibua changamoto au matatizo yaliyopo ili tuweze kuweka mikakati itakayotufikisha kwenye malengo ya programu za afya tuliyojiwekea kitaifa na kikanda. Waheshimiwa mawaziri, sote tunatambua umuhimu wa afya bora katika maendeleo na ukuaji wa uchumi wa nchi. Ningependa kuzungumzia kwa ufupi kuhusu jitihada za dhati zinazofanywa na serikali ya Tanzania kwa pande zote mbili, Tanzania bara na Tanzania Zanzibar kwa ujumla wake, katika kuhakikisha upatikanaji na utoaji wa huduma bora za afya katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Jitihada hizi zinazofanywa na nchi yetu ni katika kutekeleza mpango mkakati wa maendeleo wa kanda, Regional Indicative Strategy Development Plan, iliyotokana na itifaki ya afya ya SADC au SADC Protocol of Health ya mwaka 2004. Mkakati huu umetafsiriwa kwa mazingira yetu ya Tanzania na serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zimejipanga kikamilifu kutekeleza programu za kikanda zinazolenga maeneo makuu manne ambayo ni moja, magonjwa ya kuambukiza hususan kifua kikuu au TB, malaria na UKIMWI. Lakini mbili, tunashughulika sana na masuala ya lishe hususan uongezaji virutubishi na lishe ya makuzi kwa watoto, uzito uliopitiliza na viriba tumbo na huduma ya lishe wakati wa majanga. Lakini tatu, tunashughulika pia na kuweka msukumo katika kufikisha afya kwa wote, yani universal health coverage. Na nne, kuimarisha mfumo wa kukabiliana na majanga pamoja na magonjwa ya milipuko ikiwemo Ebola, pamoja na kuimarisha mifumo ya kudhibiti magonjwa ya milipuko katika maeneo ya mipakani. Waheshimiwa mawaziri, Tanzania kwa ujumla wake ni miongoni mwa nchi 7 duniani ambazo zimefikia malengo ya mkakati wa kutokomeza TB ifikapo mwaka 2020. Katika mwaka 2018, maambukizi mapya ya TB yamepungua kwa kasi ya asilimia 4.6 kwa mwaka. Vifo vinavyotokana na TB vimepungua kutoka vifo 55,000 kwa mwaka 2015 hadi vifo 39,000 mwaka 2018, ambao ni sawa na asilimia 27. Aidha, utoaji wa taarifa za wenye TB umeongezeka kwa asilimia 20.6 kutoka mwaka 2015 katika kipindi cha mwaka 2015 hadi 2018, mapungufu yalikuwa asilimia 20.6. Hii inatokana na kuongezeka kwa kiwango cha utambuzi wa ugonjwa wa TB kutoka asilimia 39. Kiwango cha utambuzi tulikuwa na kiwango cha asilimia 39 mwaka 2015 watu wanaoijua TB, lakini kiwango hiki cha utambuzi kimekuwa hadi asilimia 53 mwaka 2018. Vile vile Tanzania ni miongoni mwa nchi yenye kiwango cha chini cha usugu wa dawa za TB kwa kuwa na asilimia 0.3 ya usugu kwa wenye maambukizi mapya na asilimia 13 kwa wagonjwa waliokwishatibiwa. Mafanikio haya yametokana na ugatuzi wa huduma za matibabu ya TB sugu. Hadi kufikia Septemba mwaka huu 2019, vituo 103 nchini kote vinatoa huduma ya tiba kwa wagonjwa wenye TB sugu ukilinganisha na kituo kimoja mwaka 2015.
Vile vile mashine 232 zenye teknolojia mpya ya GeneXpert ambayo inatoa majibu ndani ya masaa 2 zimefungwa kwenye vituo vya afya katika mikoa yote nchini. Pamoja na kuongezeka kwa utoaji wa taarifa za wenye TB, bado kuna changamoto kubwa kati ya idadi ya wagonjwa waliotolewa taarifa na makisio ya idadi ya wagonjwa wenye maambukizi mapya. Waheshimiwa mawaziri, mtakapojadili masuala ya virusi vya UKIMWI, yaani VVU, naomba mjue au mtambue kuwa Tanzania imefanikiwa kupunguza maambukizi mapya kwa kiwango cha asilimia 20.6 kutoka mwaka 2015 hadi 2018 kwa walio na umri zaidi ya miaka 15 na asilimia 31.3 kwa walio chini ya miaka 15. Katika kutathmini malengo ya kimataifa ya kufikia 90 90 90, utafiti uliofanyika mwaka 2016 unaonyesha kuwa katika 90 ya kwanza inayohusu kiwango cha watu wenye VVU wanaotambua hali ya maambukizi, kiwango hiko kimefikia asilimia 61. Wanaotambua kwamba wana maambukizo ni asilimia 91. Na pia kimeongezeka kufikia asilimia 77.2 mpaka mwezi Septemba mwaka huu 2019. Aidha, Tanzania imevuka lengo katika 90 ya pili ya idadi ya watu wenye maambukizi wanaotumiwa dawa na kufubaza VVU kufikia asilimia 98. Katika 90 ya tatu, asilimia 88 ya watu wanaotumia dawa wamefubaza tayari virusi vya UKIMWI. Tanzania imejiwekea mikakati ya kuhakikisha kwamba malengo ya 90 ya kwanza ambayo imebaki asilimia 12.8 yanafikiwa ifikapo mwaka 2020. Mikakati hiyo ni pamoja na kuifanyia marekebisho sheria ya kujikinga na kudhibiti UKIMWI ya mwaka 2008. Marekebisho hayo yanapendekeza kupunguza umri wa kupima virusi vya UKIMWI kwa hiari kutoka miaka 18 hadi 15 ili kuwezesha idadi ya vijana wengi kutambua hali za maambukizi. Marekebisho mengine ni kuruhusu watu kutumia vifaa vya kujipima wenyewe. Tukiruhusu hivyo, tunajua kwamba watu wengi wataamua kujipima wenyewe kwanza, lakini baada ya kujipima tutawataka waende vituo vya afya kuthibitisha. Waheshimiwa mawaziri, kwa upande wa malaria, Tanzania imefanikiwa kupunguza idadi ya maambukizi mapya ya malaria kwa asilimia 27 kutoka watu 164 hadi watu 119 kati ya watu 1000, na hii ni kutoka mwaka 2015 hadi 2018. Aidha, kiwango cha malaria kimepungua toka asilimia 14.8 hadi kufikia asilimia 7.3 kwa mujibu wa utafiti wa Health Malaria Indicator Survey ya mwaka 2017. Mafanikio haya yametokana na kuongezeka kwa matumizi ya vipimo vya malaria, kuongezeka kwa matumizi sahihi ya dawa za malaria, pamoja na kuimarika kwa mfumo wa usambazaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba na vitendanishi vinavyotumika katika vituo vya kutolea huduma za afya. Sasa, ili kutokomeza malaria nchini, serikali imejenga kiwanda cha kutengeneza dawa na viuadudu chenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 6 kwa mwaka. Dawa zinazozalishwa zinatumika kudhibiti wadudu wanaodhuru, wadudu dhurifu, wakiwemo viluilui vya mbu wanaosababisha malaria. Kwa mwaka huu wa 2019, serikali ilifanikiwa kunyunyiza lita 230,000 katika makazi ya wananchi. Nimepewa taarifa kwamba washiriki mtapata fursa ya kutembelea kiwanda hiki. Nitumie fursa hii kuhamasisha nchi za SADC. Nilifanya hivyo kule Namibia tukiwa kwenye SADC Summit, kuomba nchi za SADC kununua dawa inayozalishwa kwenye kiwanda hiki.
Kwa sababu wote tukitumia dawa hizi, nchi zote za SADC tukifukiza, tukinyunyiza, basi tunaweza tukapiga vita malaria kwa nguvu moja. Lakini wengine wakinyunyiza, wengine wakiacha, inakuwa kama kasi haiendi sawa sawa. Kwa niombe tena kwamba nchi za SADC zinunue dawa hizi ili wote tuende kwa pamoja. Napenda kuwathibitishia pamoja na nchi za SADC unaoratibiwa na Bohari Kuu. Yaani manunuzi haya ni kupitia Bohari Kuu ya Tanzania au Medical Supply Department ya Tanzania. Ninapenda kuwathibitishia kwamba Medical Supply Department imejipanga vizuri kuhakikisha jukumu hili la uratibu wa manunuzi ya pamoja linatekelezwa kwa ufanisi na kwamba hivi sasa wako katika hatua za kujaza mikataba na mashirika mbalimbali ili waweze kuifanya kazi hiyo kwa vizuri zaidi. Jitihada nyingine iliyofanywa na serikali ili kutokomeza malaria ni kutekeleza afua za kudhibiti malaria kwa kuzingatia mgawanyo wa epidemiological division. It's a medical term. It's so difficult for an economist to let me repeat the term. Epidemiological divisions. Is that okay? Yeah? Thank you. Mgawanyo huu umebaini maeneo yenye kiwango cha chini kabisa cha malaria, lakini kiwango cha chini cha malaria, kiwango cha kati na kiwango cha juu. Throughout the country tumeweza kugawa maeneo hayo. Aidha, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimeridhia na kuanza kutekeleza afua ya kutokomeza malaria ijulikanayo kama High Burden High Impact Approach, na vile vile kampeni ya Zero Malaria Starts With Me. We have a campaign which says Zero Malaria Starts With Me. Kampeni hii itazinduliwa kesho, ambayo ni siku ya SADC ya malaria. Kwa hiyo itazinduliwa pamoja nanyi mkiwa hapa Tanzania. Waheshimiwa mawaziri, katika eneo la masuala ya lishe, Tanzania imepiga hatua katika suala la kina mama kunyonyesha watoto wachanga hadi kufikia miaka 2, na hivyo kusababisha kupungua kwa vifo na maambukizi ya magonjwa kwa watoto chini ya katika umri huo, yani under fives. Takwimu za mwaka 2018 zinaonyesha asilimia 97 ya watoto wa umri huo walinyonyeshwa na asilimia 51 walinyonyeshwa ndani ya saa moja baada ya kuzaliwa. Udumavu kwa watoto chini ya miaka 5 bado ni changamoto kubwa hapa nchini. Hadi kufikia mwaka 2018, kiwango cha udumavu katika kundi hili lilikuwa asilimia 31.8 ukilinganisha na asilimia 34.4 mwaka 2015. Ukosefu wa virutubishi vya madini na vitamini katika jamii kama vile madini ya chuma na vitamin A bado ni changamoto kubwa hasa kwa watoto, vijana balehe na wanawake vijana. Hadi kufikia mwaka 2018, upungufu wa damu unaotokana na ukosefu wa virutubishi kwa wanawake vijana ulipungua kwa asilimia 35 ukilinganisha na hali ilivyokuwa mwaka 2015 ambapo ilikuwa ni asilimia 45 ya kundi hilo walikuwa na upungufu wa damu. Katika kukabiliana na changamoto katika eneo la lishe, Tanzania kama nchi nyingine za SADC inatekeleza mpango wa kikanda wa kuongeza virutubisho kwenye vyakula kama vile vitamin A, B12, madini ya chuma na iodine. Waheshimiwa mawaziri, kwenye suala la kufikia lengo la afya kwa wote, Universal Health Coverage, serikali ya Tanzania imeweka kipaumbele katika kuimarisha miundombinu na mifumo ya afya, hususan katika kuhakikisha huduma za afya zinazotolewa kwa kuzingatia ubora na uwiano wa kijiografia pamoja na kuweka mfumo madhubuti au mifumo madhubuti inayowezesha wananchi kumudu gharama za matibabu. Katika kipindi cha miaka minne, 2016 hadi 2019, serikali imefanikiwa kuongeza ujenzi wa vituo vipya vya afya 352 katika maeneo mbalimbali katika ngazi ya kata. This is the ward level. 352 health centers have been built, the new ones. Lakini pia tumeweza kujenga hospitali 69 katika ngazi ya wilaya na hospitali 6 za mikoa, yani katika ngazi ya rufaa. Hii yote ni kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa huduma za afya kwa wananchi. Serikali imeendelea kuongeza bajeti ya sekta ya afya kutoka vyanzo vya ndani kutoka shilingi bilioni 30 kama ilivyokuwa mwaka 2015-16 hadi kufikia shilingi bilioni 260 kwa mwaka 2019-2020. Vile vile, serikali kupitia taasisi yake MSD imetengeneza mfumo wa ugavi unaosimamia manunuzi ya pamoja ya dawa na vitendanishi kwa lengo la kuongeza ufanisi na kupunguza gharama za manunuzi nchini na kwa nchi wanachama wa SADC. Katika eneo la takwimu za afya, serikali imeimarisha mfumo wa kidigitali katika vituo vya kutolea huduma za afya ili kukuza ufanisi, kudhibiti matumizi ya vitendea kazi na dawa, rasilimali fedha na watumishi, na kuhakikisha mipango na bajeti ya sekta ya afya inatumia takwimu sahihi za magonjwa kama zinavyochukuliwa katika mitandao tuliyoifunga katika vituo vya afya. Waheshimiwa mawaziri, pamoja na mafanikio niliyoyaeleza, Tanzania kama nchi nyingine za SADC bado ina changamoto katika eneo la rasilimali watu katika sekta ya afya na ugharimiaji wa huduma za afya kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya wananchi wasio kwenye mfumo wa bima ya afya. Changamoto hii katika eneo la rasilimali watu na uhaba wa watumishi katika ngazi zote za kutolea huduma za afya pamoja na miundombinu isiyokidhi mabadiliko ya magonjwa na kiteknolojia. Katika kutatua changamoto hizo, serikali imeweka kipaumbele katika kuboresha miundombinu ya vyuo vya afya pamoja na uhuishaji wa baadhi ya mitaala na kuongeza udahili wa wanafunzi. Aidha, ili kufikia lengo la afya kwa wote na kutatua changamoto ya ugharamiaji wa huduma za afya, serikali inatarajia kuanzisha bima ya afya kwa wananchi wote. Waheshimiwa mawaziri, kama mnavyoelewa kwamba kumebainika ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza, yani non-communicable diseases. Takwimu za mwaka 2016-17 zinaonyesha kulikuwa na ongezeko kwa asilimia 13 na mwaka 2017-18 kulikuwa na ongezeko la asilimia 25. Kwa hiyo inakwenda kwa kupanda. Ili kukabiliana na ongezeko la magonjwa hayo, serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya inatarajia kuzindua programu ya taifa ya kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Ni matumaini yetu kwamba nchi wanachama wa SADC zote zitachukua hatua muafaka katika kukabiliana na magonjwa hayo. Waheshimiwa mawaziri, katika hatua ya kumaliza hotuba yangu, nitumie wakati huu kwa unyenyekevu kabisa kuomba ushirikiano mkubwa kati yenu wakati wa kuongoza majadiliano ya mkutano huu ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa. Kama alivyotueleza Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, wataalamu wetu walikutana mapema wiki hii kujadili na kutoa mapendekezo juu ya masuala mbalimbali yanayohusu sekta zetu. Hivyo basi, kikao chenu cha leo kina wajibu wa kupitia kwa kina na kwa umakini mkubwa na hatimaye kuridhia au kurekebisha mapendekezo yaliyowasilishwa na wataalamu na kuhakikisha yanalinda maslahi ya SADC. Waheshimiwa mawaziri na wageni waalikwa, napenda kuwapongeza na kuwashukuru ninyi nyote Kwa ushirikiano wenu katika utekelezaji wa majukumu ya utoaji wa afya bora licha ya changamoto zinazotukabili kama ukanda wa SADC. Nawaomba kila mmoja wenu aendelee kufanya kazi kwa kujituma na kuongeza ufanisi. Ni matumaini yangu kwamba majadiliano na makubaliano ya mkutano huu yatafanikisha kufikiwa kwa malengo ya sekta ya afya na UKIMWI kwa manufaa mapana ya nchi zetu na jumuiya. Serikali zenu zinasubiri kupokea mapendekezo yenu kwa ajili ya utekelezaji wa maamuzi ya kisera, kisheria au vinginevyo kadri itakavyoonekana inafaa. Nitumie fursa hii sasa kusema kwamba afya ya wananchi ndiyo msingi wa maendeleo ya nchi. Tukilitambua hilo, suala la afya kwa wote ndio kipaumbele cha nchi wanachama wa SADC. Kwa upande wetu Tanzania, tunaahidi kushirikiana na nchi zote wanachama wa SADC katika kuhakikisha kwamba maazimio yatakayofikiwa kupitia mkutano huu yanatekelezwa kwa wakati na kwa ufanisi ili tulinde afya za wananchi wetu. Mwisho kabisa, nieleze furaha nilionayo kwa kupewa heshima ya kufungua mkutano huu. Hivyo basi, sasa natamka rasmi kwamba mkutano wa pamoja wa mawaziri wa afya na mawaziri wanaoshughulika masuala ya UKIMWI wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, umefunguliwa rasmi.